Asante sana ndugu mtangazaji wa Jibu News TV. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi siku hii ya leo ili tuweze kuwa pamoja, furaha ya kuwapokea wanainjili ambao wamekuwepo wakihubiri Injili katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, ile jimbo letu la Kilimanjaro Kusini ambalo linasimamiwa na Askofu Paulo Ponda. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa tumeendelea kulifuatilia agizo kuu ambalo Bwana Yesu aliliagiza. Tunaposoma katika kitabu kile cha Mathayo sura 28 kuanzia mstari wa 19 na 20, tunaona pale jinsi ambavyo Bwana Yesu anatuagiza twende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeitikia mwito huo. Sisi kanisa la Tanzania Assemblies of God Mwenge Christian Center tunayo timu Mwenge Gospel Runners ambao kwa kweli vijana hawa wamejitoa kwa mioyo yao yote, kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba Injili ya Yesu Kristo inahubiriwa. Katika jimbo hili la Kilimanjaro Kusini kumekuwa na vituo vinne ambavyo tumehusika navyo katika ratiba yetu ya mwaka huu. Programu ya kanisa imeweza kuweka wazi mpango uliopo kuhakikisha ya kwamba vituo vinne vinahubiriwa, na hivi vituo vimechukua mwezi mmoja. Tulianza kituo kile cha Kisangara pale mahali ambapo kwa kweli tuliona Mungu akifanya kazi ya kutosha. Bwana Yesu ameokoa mahali pale, Bwana Yesu ameponya, amewafungua wengi ambao walikuwa wameshikwa na mizigo mbalimbali, misiba mbalimbali. Bwana Yesu amewaweka huru. Lakini baada ya hapo timu iliondoka kuelekea kituo cha pili ambacho kimejulikana kwa jina la Mgagao katika wilaya ile ya Same. Tunamshukuru Mungu kwa kazi iliyofanyika mahali pale. Kweli Bwana Yesu ameendelea kuokoa watu wenye shida mbalimbali, watu waliosongwa na majaribu mbalimbali wamefunguliwa, na hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini baada ya hapo kuna kituo cha Makanya ambacho pia kimehubiriwa kwa muda wa wiki nzima. Makanya pale mahali ambapo tumekuta ushirikina mwingi, lakini kazi ya Bwana Yesu ambayo aliifanya hata pale Kapernaumu, mahali ambapo palikuwa na ushirikina mwingi, na mpaka kaulani mji ule akasema ole wake Korazini na Betsaida, maana hapo ni mahali ambapo palikuwa na dhiki nyingi, lakini Bwana alitenda kazi yake. Mji wa Kapernaumu mpaka leo hii ni magofu, ulihubiriwa, lakini palikuwa na dhiki nyingi. Bwana Yesu akasema kwa kweli, watu walimuuliza, lakini Bwana Yesu alikuwa wazi kusema miujiza hii kama ingefanyika Korazini na Betsaida, watu wengi wangeokoka, lakini mji huu wa Kapernaumu huu aliulaani. Tunamshukuru Mungu. Lakini baada ya hapo kituo kikubwa kilikuwa Mabilioni. Hiki kijiji cha Mabilioni kiko katika eneo la Hedaru. Pale Hedaru, kazi kubwa imefanyika. Zaidi ya watu 120 waliweza kumpa Bwana Yesu maisha yao. Kanisa kubwa mahali pale. Na tumeacha sasa, hakuna jengo. Hawa watu sasa wataketi wapi? Wakristo wapya hawa ili waweze kupata mafundisho ya awali katika kuukulia wokovu. Niombe tu, lakini ninaamini ya kwamba ombi langu litapata jibu kwamba ofisi kuu yetu ya kanisa letu, basi tunapokuwa tunakwenda kwenye vituo vya namna hii, endapo kuna msaada wa aina yoyote, hata kama ni mabati, hata kama ni nini, basi tuweze kupata msaada kama huu, tukichanganyika na wenyeji wakichangia, na sisi kanisa la mahali pamoja tukichangia, tunadhani kwamba hawa kondoo ambao wanampa Bwana Yesu maisha yao wataweza sasa kupata shelter mahali ambapo wataketi kanisa na kuweza kukulia wokovu wao. Mwito wangu mkuu Hili kanisa la Tanzania Assemblies of God linakwenda na mwongozo wetu ambao unachukua miaka 13 ya moto wa uamsho. Wito huu umeandaliwa na halmashauri kuu ya kanisa letu, na ninaamini ya kwamba hata makanisa yetu mengine yanaweza yakabeba, kwa sababu hili ni agizo kuu. Agizo kuu ambalo Bwana Yesu aliliagiza ndio hili. Kwa hiyo kwa makanisa mengine ambayo bado hawajaweza kuinua macho yao na kuona jinsi ambavyo mashamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno, kama alivyosema Bwana Yesu, inueni macho yenu muone mashamba yamekwisha kuwa tayari kwa mavuno. Basi hata na makanisa mengine katika kanisa letu, basi na wenyewe wainue macho yao wayaone mashamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno, ili kwamba nao wapeleke injili vijijini. Vijijini kuna hitaji kubwa sana la injili, na hili tumeliona katika mzunguko wetu mara kwa mara. Tunapofika huko hutuuliza, jamani, ninyi mbona mnaondoka haraka? Wanatutaka tuhubiri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama tukifanya teamwork, makanisa yote tukachangamkia vijijini, huko kutawaka moto mkali sana, na tutakuwa na matokeo mazuri tutakapofikia miaka 13 ya moto wa uamsho. Katika hitimisho lake tutakuwa tumepata kwa kweli matokeo makubwa ya kanisa hili. Bwana Yesu anarudi, yu karibu kurudi, lakini lazima injili ihubiriwe kwanza, ndipo hapo atakaporudi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wetu mkuu pamoja na halmashauri kuu kwa jinsi alivyosimamia na kuhakikisha ya kwamba kanisa hili la Tanzania Assemblies of God ni kanisa la kiinjilisti, ni kanisa la kimishonari. Ndio maana lebo yetu inasema all the gospel, kwa sababu ndilo agizo kuu tunasimama nalo. Baada ya kusema hayo, ndugu mtangazaji, itakuwa.